Iliyopangiwa kuwasilisha ambayo ni wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kuimarisha au kulinda usalama wakati wa uchaguzi. Kabla sijaendelea, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Natambua mko viongozi mbalimbali kutoka idara mbalimbali, wako makamanda wa polisi, waandishi wa habari. Nashukuru sana, nimewaona kwa wingi. Ninaamini lengo la mkutano wetu litaenda kutimia, ambalo ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Mada yangu nimeigawanya katika kama inavyoonekana kwenye skrini hapo. Tutakuwa na utangulizi, nitagusia kidogo maana ya usalama ni kitu gani, lakini nitazungumzia wajibu wa waandishi wa habari, wajibu wa jeshi la polisi na wajibu wetu kwa pamoja tulio humu ndani, viongozi wa dini, wanasiasa, waandishi wa habari, makamanda wa polisi, maafisa polisi jamii na kadhalika. Kwa hiyo lengo la wasilisho hili ni kuelimishana, kukumbushana, kujadiliana na baadaye tuondoke na lengo moja, kwenda kuimarisha zaidi amani, utulivu, usalama kipindi hiki cha uchaguzi. Mtakubaliana nami kwamba kama wenzangu walivyosema, uchaguzi ni kipindi muhimu katika nchi yoyote ile. Ni kipindi ambacho wananchi wanashiriki ili kutimiza haki yao ya msingi ya kuchaguliwa au kuchagua viongozi watakaotuongoza au watakaowaongoza. Kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi kinahitaji mazingira ya amani, utulivu, usalama kudumishwa wakati wote. Ni kipindi chenye kuhitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu ambao tumo humu ndani na ambao hawapo, ili ufanyike kwa usalama. Kila mmoja kwa nafasi yake, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Tunahitaji kuwa na ushirikiano wa pamoja kulinda amani, utulivu na usalama. Maana ya usalama ni ile hali ya kuwa na hakikisho la kutokuwepo hofu ya kutokea uhalifu dhidi ya mtu mmoja mmoja au jamii kwa ujumla. Sote hapa kila mmoja ametokea eneo mbalimbali, wengine wametokea Mtwara, Lindi, wengine wametokea Rufiji, maana sisi tuna mkoa wa kipolisi Rufiji. Lakini pia wametokea Pwani na sehemu nyingine, wengine Dodoma, wengine sijui wapi. Tumeweza kufika hapa kwa sababu hakuna hofu ya kutokea uhalifu dhidi yako, ndio maana umeweza kufika hapa. Usalama ni pamoja na kujitambua, kujilinda mwenyewe. Ukijitambua utakuwa salama. Kwa mfano hapa mada zilizotangulia, ukijitambua kwamba nina wajibu wangu kama polisi wa kusimamia utekelezaji wa sheria, wa kusimamia amani, utakuwa salama na wewe pia. Na wewe mwandishi wa habari ukitambua mimi jukumu langu ni hili, lakini ili nilitekeleze katika viwango vinavyotakiwa, lazima niandike yale yanayostahili, yasilete vurugu ambayo yatanifanya na mimi nianze kukimbia kimbia, nikimbie nyumba yangu. Lakini usalama ni pamoja na kulindwa dhidi ya uhalifu, vitisho na vurugu. Usalama unaanza na mtu mwenyewe, unaanza na wewe mwenyewe. Sehemu nyingine ambayo nimetoa mada kama hii, nilivyoingia nilikuwa naangalia watu wanapoingia kwenye ukumbi huu. Kitu cha kwanza mtu alichokuwa anaangalia, anaangalia rafiki yake aliyesoma naye au wako naye hapa Dar es Salaam au ametoka naye Lindi, amekaa wapi, na anaenda kukaa pale. Na hata chini ya meza haangalii kuna kitu gani, wamekuwekea bomu au wameweka nini. Lakini kama kuna mtu aliyeniona nilivyoingia hapa, kwanza niliangalia mbele, kushoto, kulia, kuna milango mingapi? Likitokea jambo naweza nikatoka na mlango upi kwa haraka. Sio kwamba kwa sababu ni muoga, kwa sababu usalama unaanza na mimi kwanza.
Huwa pia nawaambia nikienda zile sehemu ambazo watu wengine wanapata soda, hata siku moja hutaniona nimekaa nimeupa mgongo mlango. Mimi sio muoga, sio kwamba ni muoga. Lazima nione kinachoingia. Sio kichaa anatokea nyuma yako anakupiga rungu wakati ungeweza ukakimbia au ukakinga, sio? Kwa hiyo lazima usalama unaanza na wewe mwenyewe utambue. Lakini waulize swali, na wangapi walioamka baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu kumkabidhi maisha yake? Nani alikagua mazingira ya nyumba yake kwanza kabla ya kuondoka? Watakuwa ni wachache sana. Kama yupo tuonane baadaye. Lakini usalama pia ni uwepo wa amani na utulivu ili kuwezesha wananchi kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kijamii, kisiasa na bila hofu. Wananchi kutokuwa na hofu. Tuendelee. Wajibu wa waandishi wa habari. Hili nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu Dr. Mkoko amezungumza vizuri sana kuhusiana na ule mwongozo, tukiusoma utatueleza wajibu wetu. Lakini pia Engineer Kisaka amegusia. Lakini tukubaliane kwamba waandishi wa habari wana jukumu na mchango mkubwa kipindi cha uchaguzi. Lakini wajibu wao ni kutekeleza wajibu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu. Na hata mwongozo umeelekeza na ndugu zetu wengine walionitangulia wamezingatia, wamesema. Lakini pia kuzingatia haki za binadamu. Kama wewe unazingatia haki za binadamu, huwezi kupeleka taarifa ambayo haina ukweli, kwa sababu utakuwa unakiuka haki za binadamu, utakuwa unafikishia kitu ambacho sio sahihi. Tuendelee. Lakini mnatakiwa kuzingatia weledi, maadili na miiko ya uandishi wa habari, kutoa taarifa sahihi imeshazungumzwa, kuwa mstari wa mbele kutunza na kuhamasisha amani, utulivu na usalama, ndio jukumu letu. Lakini kuepuka kuandaa na kusambaza taarifa za uongo, disinformation, hilo limeshazungumzwa. Kujiepusha kuandika na kusambaza taarifa za uchochezi, imetamkwa na walionitangulia. Tuendelee. Kuhakikisha taarifa wanazoandika kuhusu uchaguzi zina ukweli, limezungumzwa sana kwenye mwongozo, amelipresent vizuri na Engineer Kisaka amezungumza. Kutoa elimu inayohusiana na sheria, kanuni, maadili, haki na wajibu wa kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hii ni kazi yenu pia. Kuelimisha watu kuhusu sheria, kuhamasisha uzalendo, amani, utulivu na usalama. Tuendelee. Lakini pia tuangalie kwa kifupi wajibu wa jeshi la polisi. Tutakubaliana nami kwamba kwa mujibu wa ibara ya 147 ya katiba yetu ndio iliyoundwa jeshi la polisi Tanzania na majeshi mengine. Lakini ukisoma sura ya 322 kifungu cha 5 utapata ya sheria ya polisi na polisi wasaidizi inaeleza majukumu ya jeshi la polisi. La kwanza ni kulinda maisha ya watu na mali zao, kubaini na kutanzua uhalifu. Hapa ndipo pale tunaposema kwamba hatusubiri mpaka amani ivurugike ndio tuchukue hatua. Tukiona viashiria kama alivyovitaja presenter wa kwanza, wa pili, viashiria vikionekana tunachukua hatua. Huwa anasemaga tukishaona moshi tunachukua hatua, kwa sababu hata sheria inaniambia ukiona kitu hiki utampeleka hata na attempt kujaribu kufanya kosa la kupanga na kujaribu kufanya kosa. Kwa hiyo ndio kazi yetu, kubaini na kuzuia, kupeleleza, kuhifadhi ushahidi na kukamata. Hapa ningeomba nifafanue kidogo kuhifadhi ushahidi na ndugu zetu wanahabari. Kamanda wa polisi anapokuambia taarifa yangu nimeiandaa fupi hivi kwa sababu mengine ni ya kupeleka mahakamani, tuwe tunaelewana. Kwa sababu mwingine anataka umueleze mpaka mbinu alizotumia mtuhumiwa. Hilo sio sahihi. Na wengine wanaenda kuandika, sijui mnahitaji ile, anaenda kuhoji watu kule, ikawaje, wakakufanyaje, wakaendaje, alafu unapeleka. Ule ni ushahidi ambao utapelekwa mahakamani, na hivyo vitu kwa kweli huwa havistahili. Lakini pia kulinda amani ndio jukumu letu. Lakini pia kuzingatia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa kama vile itifaki ya Umoja wa Afrika kuhusu demokrasia, uchaguzi na utawala bora. Hiyo pia ni jukumu letu.
Kusimamia sheria na kuhakikisha zinafuatwa na kuheshimiwa. Hasa hapa ndugu zangu, wakati mwingine watu wanasema kwamba jeshi la polisi linaonea. Sisi tunasimamia sheria. Tukiona umekiuka sheria, hatuangalii kwamba wewe ni polisi, wewe ni mwandishi wa habari, wewe ni kiongozi wa dini, ili mradi wewe umefanya kitendo ambacho kimeharamishwa na sheria za nchi, lazima tufanye kazi yetu. Lakini pia kuhamasisha na kuheshimu haki za binadamu, sisi tunatakiwa tufanye hilo. Lakini pia ni wajibu au jukumu la polisi kuhakikisha uwepo wa mazingira rafiki ya kiusalama ili wananchi waweze kushiriki na kufurahia uchaguzi. Tuendelee. Kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama. Kuishirikisha jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua vyanzo vya uhalifu kipindi cha uchaguzi. Hapo hebu rudi slide hiyo. Sorry. Nimesema hapo kutekeleza polisi jamii. Jamani, mmeona jeshi la polisi kwa kiwango kikubwa tunatumia polisi jamii sasa hivi kuhakikisha kwamba tunaishirikisha jamii katika kushirikiana kubaini na kuzuia uhalifu. Ukiangalia dunia nzima sasa hivi, swala la kuishirikisha jamii ni lapewa kipaumbele kikubwa. Hata kama umefunga mifumo gani ya kiusalama, lakini haiwezi kuchukua nafasi ya mwanadamu au binadamu. Kwa hiyo ndio maana mnaona tumesambaza polisi kata katika kata zote ndani ya Tanzania bara, lakini shehia zote 338 nafikiri kule Zanzibar, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya kuishirikisha jamii ili kwa pamoja tuweze kubaini na kuzuia uhalifu. Na kipindi hiki cha uchaguzi ndio tunafanya zaidi, ili wale wanaopanga kutuvuruga katika uchaguzi tuweze kuwabaini mapema na kuwakamata tuwafikishe mahakamani. Lakini kulinda amani kwa kushirikisha jamii, tuendelee. Kuhakikisha kuna usalama kwa wagombea, hilo ni jukumu letu. Kutoa ulinzi kwenye mikutano ya kampeni, mtatuona sana kwenye doria za miguu, pikipiki, magari, na tunashukuru serikali ya awamu ya sita imetuwezesha ipasavyo. Tuna magari ya kutosha, mpaka mengine yanaitwa Cobra. Kwa hiyo mkiona mitaani wale wanaopenda kuandika uchochezi, msianze kusema tunatisha wananchi. Mwananchi aliye mwema anayefuata sheria haogopi. Wahalifu ndio wanaogopa, wanasambaza vitu vya uongo kwenye mitandao. Na niwaambie ndugu zangu, ukiona watu wanashambulia mifumo ya ulinzi, ujue ndio tabia za wahalifu. Wahalifu wanajua wakiififisha polisi, wakiikatisha tamaa polisi, basi watavuruga amani ya nchi. Lakini tuwaambie sisi tuko imara. Tuko imara, tukana, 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 lakini sisi tumeapa kuisimamia kulinda maisha ya watu na mali zao. Tumeapa kuilinda nchi, tumeapa kulinda amani, tumeapa kulinda tunu za taifa. Kwa hiyo tutalifanya hilo vizuri sana. Kwa hiyo mwaelimishe, mkiona wa polisi wakipita na magari yao mjue kwa ajili ya kuimarisha amani. Siandika hayo mengine yanayoandikwa. Kulinda usalama wa wapiga kura wakati wa kupiga kura, kuhakikisha kuna kuwepo usalama wakati wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Lakini pia kuweka mazingira mazuri ya mashirikiano na wadau mbalimbali wakiwepo waandishi wa habari. Tena tunashukuru walioandaa mkutano huu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini Wizara ya Mambo ya Ndani, TCRA na wengineo ambao wameshiriki kuandaa mkutano huu. Tuweze kushirikiana na ninyi waandishi wa habari. Tuko wamoja, tunatakiwa tuilinde nchi yetu kwa pamoja. Lakini pia kuchukua hatua stahiki na kwa wakati kwa yoyote anayeshindwa kutii sheria. Na hapa ndugu zangu, wakati mwingine tuna polisi anapochukua hatua watu wanaona kwamba unamnyima haki, lakini haki yako ina mipaka. Kuna haki na wajibu. Na ili waandishi wa habari, mtu anapokuambia mwananchi ana haki ya kujieleza, ya kupata hiki, ya kupata hiki, muulize pia wajibu wake ni nini mwananchi. Sasa akishafurahia hizo haki, wajibu wake ni kitu gani? Kutoa taarifa kwa jambo linalohitaji ufafanuzi, na hili tumejiandaa vizuri kipindi hiki cha uchaguzi.
Kuhakikisha kwamba lile linalohitaji ufafanuzi wa haraka tutafanya, lakini lile ambalo Mheshimiwa Kisaka ametuambia si lazima kusema kila kitu. Ukituona hatusemi basi nao ujue kwamba sio lazima kusema kila kitu. Peleka kile chenye afya kwa jamii. Kushiriki katika midahalo mbalimbali ya kujadili namna ya kuweka mikakati ya pamoja ili kuendelea kuimarisha amani, utulivu na usalama. Na hili ndugu zangu, tumeshiriki midahalo kama 7 ya kitaifa. Kwenye mikoa tumeshiriki midahalo isiyopungua 57 na waandishi wa habari walishiriki, jeshi la polisi lilishiriki. Yote haya ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa pamoja katika kuimarisha amani, utulivu na usalama. Tuendelee. Lakini pia nafikiri hapa tumechanganya. Okay. No, mbona mnarudi nyuma tena? Kuandaa askari kinadharia, hili tumelifanya kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba askari wetu wamepata mafunzo ya kutosha juu ya sheria mbalimbali zitakazozitumia katika kuhakikisha kwamba usalama tunausimamia ipasavyo. Tumewafundisha pia namna ya kushirikiana na waandishi wa habari katika kuhakikisha wananchi wanapata taarifa zile wanazostahili kupata ambazo sio za kuleta uchonganishi au kuleta vurugu au kuchochea vurugu. Lakini pia kwa vitendo tumewapeleka sehemu mbalimbali, vyuo vya ndani na nje, hasa katika masuala ya mitandao ya kijamii. Uhalifu unaoendelea, watu wanatumia mitandao ya kijamii vibaya. Tumewapeleka kwa ajili waweze kufanya doria, hasa kipindi hiki cha uchaguzi na kuendelea. Wale wanaoleta chokochoko kwenye mitandao tumewapeleka nje, na tunashukuru serikali imetuwezesha vifaa kuhakikisha kwamba tunafanya doria za kuhakikisha kwamba wale wahusika basi wanatiwa nguvuni na kufikishwa mahakamani. Lakini wajibu mwingine ni kujitambua na kujitawala, hilo nimeshazungumza, kuwa na uzalendo na utaifa. Sisi sote jamani, waandishi wa habari, jeshi la polisi, lazima tuwe wazalendo, kuitetea nchi yetu kwa namna yoyote ile, hata kama inastahili kufa. Na hili wengine ukiwaambia, hata wewe mwandishi wa habari unatakiwa uitetee taifa lako, hata kuimwaga damu yako wewe kulitetea taifa kwa kulinda amani, utulivu na usalama. Lakini kuwa na utaifa wa kweli, kwa sababu usipolipenda taifa lako, vurugu ikianza, na utakuwa mkimbizi vile vile. Tuendelee. Lakini tukumbuke kwamba Tanzania ni nchi yetu sote, tunapaswa kuilinda kwa uwezo wetu wote, kivitendo, kwa maneno, kalamu zetu. Tumia kalamu yako kuilinda nchi yako. Hata ya mataifa mengine ambayo tunataka tuiyaige, kuna vitu ambavyo hutakaa uvisikie pamoja na kwamba vinatokea, kwa sababu ya kulinda dignity ya taifa, kulinda maslahi ya taifa. Lazima tulinde maslahi ya taifa letu. Tuendelee. Kuheshimu na kuthamini taaluma ya kila mmoja. Kila mmoja amheshimu. Mimi polisi niheshimu taaluma yako na majukumu yako, na wewe uheshimu taaluma ya polisi na majukumu yake. Nikikuambia wewe bwana, mwisho wako ni hiyo meza, usivuke huku. Usiniambie kwamba kwani hujui kazi yangu, wananchi wanahitaji taarifa, unanizuia kama ni Mimi ndio mwenye jukumu la usalama. Huwezi kujua huku kuna kitu gani. Hata kwenye tukio lolote ile, nenda nchi yoyote utakuta wameweka cordon kwamba hapa ni mwisho. Nakumbuka nafikiri kule kaskazini niliwapa mfano kipindi kile cha ubalozi wa Marekani ulipolipuliwa hapo. Wale tulikuwa tunashirikiana nao wale wa askari wa Marekani, tulikubaliana kwamba watu wataishia hapa. Akaja mkuu wa jeshi la polisi akaambiwa unaishia hapo.
Watu wakasema, wanamzuia nani? Ndio utaratibu, kwa sababu akikanyaga huko atatuharibia vielelezo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tuwe tunaheshimiana katika kwa namna hiyo, kwa sababu lengo letu moja ni kumlinda mama yetu Tanzania. Lakini nimeshasema hiyo kuhusu mipaka, tuendelee kuwa na mikakati ya pamoja ya kulinda amani, utulivu na usalama. Kwa mfano haya mafunzo haya, mimi nitaokota mchango wako bwana polisi, nitapata experience yako ya namna unaponishauri kulinda amani, na wewe utapata ya kwetu. Sote tutakuwa na mkakati wa pamoja kulinda amani. Lakini waulize pia, je, kwenye chombo chako unachotoka mmeshaandaa mikakati ya kulinda amani, utulivu na usalama? Ukianza na wewe kuwa na usalama, washakushonea kale press jacket kile, ili sasa ukionekana na polisi aweze kutambua huyu ni mwandishi wa habari. Sisi tumeshaanza tayari, tangu 2020 tulipomaliza uchaguzi tulianza tathmini, tukaanza na mikakati. Na mikakati kama nilivyosema, kuwafundisha mambo mbalimbali askari wetu namna ya kusimamia kwa weledi mkubwa, kwa kufuata sheria, lakini kwa wivu mkubwa wa kuilinda nchi yetu. Kuwa na vikao vya mara kwa mara, kuwasiliana na kushauriana, tuwe tunawasiliana. Tuendelee. Kulinda tunu za taifa letu, sote kwa pamoja lazima tuzilinde. Tusiongozwe na mihemko ya watu kutoka nje na kwa kadhalika. Kuepuka kuwa na majibu ya kufikirika, limezungumzwa hivi, au majibu ya mfukoni. Lakini pia kuzisoma na kujielimisha mara kwa mara sheria mbalimbali, hasa kwa muktadha wa mkutano huu, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pia kanuni za uchaguzi. Tusome ujue kwamba hata mtu akizungumza kitu fulani akienda pembeni unamkumbusha kwani sheria inasemaje mheshimiwa, na kadhalika. Mimi wakati mwingine kuna waandishi wananipigiaga simu, kamanda, tunataka tujue hivi, namuuliza kwani sheria inasemaje? Naye ananiuliza kwani sheria inasemaje kamanda? Namwambia siwezi kufanya kazi yako, kafanye kazi yako afu nipigie. Tuendelee. Lakini pia hata sheria ya makosa ya kimtandao tuipitie, tuijue. Sheria ya usalama wa taifa inakukataza vitu gani? Kuna taarifa inaweza kukufikia kwa bahati mbaya, lakini hustahili kuwa nayo, usiisambaze, utakumbana na hiyo sheria. Tuendelee. Kuepuka kuwa chanzo cha kuvuruga amani. Mimi polisi nisigeuke kuwa chanzo cha kuvuruga amani, mwandishi wa habari, kiongozi wa dini, mwanasiasa asigeuke. Matamshi yako, maneno yako, je, yanawacha Watanzania salama? Lazima ujiulize, usiwe chanzo cha kuvuruga amani. Jukumu lingine ni kuheshimu na kutekeleza kwa maneno na vitendo yaliyoelekezwa na Mungu kwenye vitabu vitakatifu. Hili ndio linabeba yote yale haya niliyozungumza yote hapo kwenye vitabu. Na kama tungekuwa tunavifuata haya mambo tunayaona mengine ya chokochoko sijui nini na nini, hayangekuwepo. Haya maneno maneno ya kuchochea, kuandika taarifa ambazo sio sahihi, kusambaza ambazo sio sahihi, kama tunafuata hii misaafu hiyo hakuna. Na wakati mwingine nawauliza, hivi kuna katiba nzuri kuliko Qur'ani? Kuna katiba nzuri kuliko Biblia? Tunazikiuka, ndio maana tunajitungia sheria nyingine. Wengine wanasema wanaume kwa wanaume wanaweza kaoana na kadhalika. Lakini pia tusome ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kulinda rasilimali za umma na mali za pamoja, na ibara ya 28 tusome, itatuelekeza pia vile. Hitimisho: uwepo wa amani, utulivu na usalama wakati wa uchaguzi ni kichocheo cha kufanyika kwa uchaguzi huo kwa mafanikio kusudiwa na kuiacha nchi ikiwa salama. Usalama wa wananchi wote wakiwepo waandishi wa habari unategemea kila mmoja wetu kutambua kuwa hakuna haki isiyokuwa na wajibu, hivyo tutimize wajibu wetu. Hata Mwenyezi Mungu, hata Yesu alivyowaambia na waachieni amani, lakini aliwaachia wajibu, akawaambia kuna amri kuu mbili lazima tutekeleze. Kwa hiyo hayo, kiongozi yote utakayemsikia anasema haki haki, muulize wajibu ni upi. Tuendelee. Tukitekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na kuheshimu wajibu wa kila mmoja na mipaka ya majukumu ya kila mmoja, sote tutakuwa salama pamoja na wananchi wote kipindi na baada ya uchaguzi. Tuwaheshimu na kuwajali wateja wetu.
Mteja wako mheshimu, usimpe vitu ambavyo vitamvuruga vuruge amani. Na mimi ni kuheshimu naposimamia sheria, naposimamia amani, ni kuheshimu, nisikufanyie kile ambacho hakistahili kwa mujibu wa sheria. Tukifanya hivyo tutafika salama. Aidha tukumbuke usalama wako na wangu unaanza kwanza na wewe na mimi. Hilo tukilitambua kwamba nataka familia mimi niwe salama, familia yangu iwe salama, wanaonizunguka wawe salama, tutavuka salama kama tunavyovukaga salama kila wakati. Tuendelee. Mwisho nawaomba muwe mnapitia pitia hizo mitandao yetu ya kijamii. Sasa hivi tunaweka kule taarifa muhimu muhimu za ufafanuzi. Mkipitia mle mtakuwa mnapata taarifa. Kuna nyingine tunatoa saa 8 usiku, saa 9 usiku. Kwa hiyo ukichungulia mle unaweza kupata taarifa mbalimbali. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Makofi hayo mmembania Kamanda Misime. Kamanda Misime. Jamani, tusimame. Tusimame tumpe makofi anayostahili. Huyu ni msemaji.